Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Nyambo Kanyambo. Again, nakuja kuwaletea tafsiri ya ndoto. Ukiota na paka ama nyau. Nyau kwa dunia ya kiroho ni roho za giza. Ukimwona paka, ukiona huyo paka ni kitu inaingia tu mara moja kwa nyumba yako, unashtuka. Kuna mtu anajaribu kukurushia maroho za giza. Na roho ya giza haikujangi mkanishe nayo, inakujanga kukutabariza, yani kuchukua kila kitu chenye umeishi kuitafuta kwa maisha yako. Inakujanga kuweka giza, inakujanga kutamaliza maisha yako, inakujanga kugwaragwara kila kitu kwa maisha yako. Ukiona paka kwa ndoto yako, jua kuna mtu anakuendea kwa mchawi, kwa waganga ama hizo maroho za giza. Muombe Mungu sana juu hiyo ni kitu umeonyeshwa ndio isifikanie. Ukimwona nyoka na unashtuka, hakuna vile unaweza muona shetani usimame. Hiyo ni roho ya giza. Na Mungu ni mwema na mwaminifu, umekiona kabla haijapata nguvu ama kabla haijapenya kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ukimwona paka, paka mwenyewe ni mweusi, ama kama ana karagani, huyo paka ni paka wa kijini. Hizo ni maroho za giza. Kuna mtu na niye adui yako anakuendea kwa waganga na anakutumanishia maroho za kijini na ili zije zichunguze maisha yako. Juu lazima mchawi anatuma mtu ama kitu ndio aweze kukuchunguza maisha yako, ndio ajue vile atapenya. Mungu akufiche kwa damu yake Yesu Kristo na akuzingire na damu ya Yesu Kristo yenye shetani hataweza kupenya kwa maisha yako, yenye hata wachawi wa kioo hawataweza kukuona. Ulalapo akuzingire na damu ya Yesu Kristo, pasiwezekane kitu wala vitu chochote kuona maisha yako. Monitoring spirit wasiweze kupenya kwa maisha yako. Mungu akubariki na kuonekanie na kujibu ndoto yako. Kwa heri, usisahau kusubscribe. Naitwa Nyambo Kanyambo. Kwa heri.